Operations zirudi hapa hapa Mombasa. Huyo ni kiongozi, si kiongozi? Mtetezi, si mtetezi? Kazi zikaanza kurudi, watoto wetu wakaanza kupata makazi, CFS zikarudi. Let me tell you, maisha yetu yakabadilika kwa sababu ya a single act ya President William Ruto. Mimi nataka kuambia alivyotufanya Uhuru ni sawasawa na kwenda kule Kiambu kwao na kuzifunga zile factory zote za kahawa na kuzibeba azilete Mombasa. Wale watu wangekuwa wanaishi namna gani? Wangekuwa wanakula namna gani? Lakini yeye hakujali. Hapa Mombasa alifunga kila kitu. Alichukua containers ambazo zilikuwa zinashuka hapa zikapelekwa huko juu. Watoto wetu kufanya kazi hata kushikashika angalau waende nao nyumbani jioni walikuwa hawapati. This man was killing Mombasa tukiwa tunaona, na historia yao tunaijua. Kwanza wakati wa Uhuru walichukua mashamba yetu, alafu yeye akaja akapiga sindano sasa ile kali ya kuchukua poti yetu akaipeleka huko juu. Sisi leo tunafurahia uongozi wa William Ruto kwa sababu aliregesha poti yetu. Leo kuna watoto kutoka Lamu, kutoka Tana River, kutoka Kilifi, kutoka Kwale, hapa Mombasa, Taita, ambao sasa wanaisherekea hii poti. William Ruto tutam ama si tutam? Tutam ama si tutam? Kiongozi si kiongozi? Yuwaweza hawezi? Jamani, huyu jamaa tumshikilie, manake hakumalizia hapo. Yeye ndiye rais wa kwanza ambaye alifungua uchumi samawati. Alitufungulia mahali ambapo samaki tukiwatoa kule Kipini kwa bahari, badala ya watu kuja kuchukua na bei rahisi, alitusaidia kututengenezea landing site. Watu sasa wanatoa pesa ile ya kisawasawa. Alisaidia watoto wetu na college yetu ya hapa Bandari kujifunza.